Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
Alighadhibika nao, mambo tena kaja katengenea baadaye, lakini pale kwa hakika walipata hasara kubwa mno. Waalamu, na ninapenda mfahamu, anna Allaha ma'al muttaqina, ya kama Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja na wamchao Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoimaliza aya hii nambari 36 katika sura Tauba. Insha Allahu Taala, kesho tukija tutaanza kuondokea kwenye aya nambari 37, innama nasiu ziyadatun fil kufri, tutaondokea hapo inshallah. Na kesho darasa iko hapa hapa, ila Jumatatu kama nilivyosema mara nyingi nitakuwa ninaelekea upande wa Mbweni karibu na Chukwani, ambapo msikiti huo vile vile mwaka jana nilikuwa. Almuradu bin nasii, muradi hapa na madhumuni ya jambo hili nasii, taakhiruhum ni kule kuchelewesha kwao wao, hurmata shay'i, uharamu wa jambo, ila akharin, kulipeleka katika pahala pengine. Hii ndio iliyokusudiwa hapa. Innama nasiu, hakika ya kuakhirisha. Nasiu hapa taakhiru ni kuchelewesha, hurmati shay'i, hurmatu shahri, uharamu wa mwezi mtukufu, ila akhar, kuupeleka katika siku nyingine. Bayanu hadha, ubainifu wa jambo hili, anna al-araba, ni kwamba hakika ya Waarabu, warathat min millati Ibrahima, wao walirithi katika mila ya Nabii Ibrahimu wa Ismail, pamoja na mwanawe Nabii Ismail. Walirithi mila ambayo itikadi yake tahrimi alqital, ni kuharamisha vita, fil ashhuri alhurum, katika miezi maalum, miezi iliyokuwa mitukufu, kama tulivyoitaja miezi hiyo mitukufu katika aya nambari 36 pale tuliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Kwa hivyo wao Waarabu kwa hakika walirithi mila ya Nabii Ibrahim kwa muda mrefu sana. Mila ya Nabii Ibrahim na mwanao Ismail katika jambo la kuharamisha vita fil ashhuril hurum, ndani ya miezi mitukufu, na sababu yake litaamini alhaji wa turuqihi, ili kumpa salama anayekuja kuhiji pale Maka na salama ya njia yake vile vile, au njia zake, apate usalama wa kufanya ibada ili arejee nyumbani akiwa mzima. Walamma tala alaihimul amadu, na paka una wakati paliporefuka juu yao zama za muda mrefu zikapita miaka mingi. Kama kawaida miaka mingi ikipita watu wanasahau tena mila na Ibrahim, wanasahau mwendo wa Mwenyezi Mungu, hutokezea wengine watu wabaya na sheitani anafanya kazi yake. Iliporefuka muda mrefu kupita, ghayaru, wakabadilisha wakageuza mila hii ya Nabii Ibrahim, wabadalu, na wakabadilisha fil manasiki, kuanzia katika ibada za hija, wakageuza geuza na kubadilisha ndani ya ibada za hija. Badili ya mtu kuja pale akiwa na nguo kajistiri maalum anafanya ibada, wao wakamfanya mwenye nguo anafanya madhambi kwa kuwa nguo zile alifanyia makosa mbalimbali. Hapa alisema uongo, hapa aliiba, hapa alizini. Wakachukulia kwamba madhambi yamo ndani ya nguo, mbali ya kwamba anayo mtu mwenyewe. Wakamwambia lazima ukija kuhiji hapa uvue nguo zako zenye uchafu uchafu hizi, hapa itabidi ukitaka kutufu upate thawabu hapa utufu kama ulivyozaliwa uchi, ili ipatikane kwamba wewe huna dhambi katika nguo zako chafu ulizonazo. Hii ni akili ambayo walipewa na shetani, badala ya kufanya ibada kwenye nyumba ya Kaaba huku wakiwa na stara ya nguo, wao wakafanya ibada hali ya kuwa ni uchi. Tena baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu wakageuza, badili yake ikawa ibada sahihi kwa wao ni kupiga makofi na huku kupiga miunzi au vikorombwe. Ikawa Alkaaba inatufiwa sasa utupu, na halafu hamna kumtaja Mwenyezi Mungu, bali ni kupiga makofi na vile vile kuliza vikorombwe au vifijo ndani ya midomo yao.
Ikawa ibada inafanywa piu piu pa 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 piu, namna kama vikorombwe na makofi, uchi wazunguka watu, uchi kwa maana ya uchi wa mnyama. Kama ataona haya mtu atajiziba kama uwinda tu uliopita katikati, hauzuii kitu yani. Na uchi huo mtu anakuwa nao mbele ya mkwewe, mbele ya mama yake mzazi, mbele ya baba yake mzazi, mbele ya mwanawe, jirani zake wako pale, na hakuna mtu ambaye anaona junaha. Kwa wale watu ambao ni wabaya, wametawaliwa nafsi zao na shetani, basi walikuwa kinongonezana, hija ishakuwa tayari, njoo tufaidi mambo bwana we, dude linakuja hilo, nyangarika moja nene linakuja, tafaidi sasa hivi hapa, utupu litatufu sasa hivi hapa. Basi kuna watu wakifuatia kwamba watu pale watakuja kwenda uchi pale, kama ambavyo mpaka leo baadhi ya watu pale katika Baitul Haram wanafuatia fujo tupu. Wako wanaoendea pale kuchomoa watu pesa zao. Akiona mkwiji umekaa vizuri, mtu pale ana alama ya ugeni ugeni kidogo hivi, kazorota zorota kidogo, baadhi ya mambo haelewi vizuri, basi mara moja anajishtukia kiunoni kwake hana kitu tena cha matumizi. Ni katika pahala panapotakiwa mtu awe makini kweli kweli. Ndani ya Baitullahi Haram, kwenye eneo la kutufiwa Alkaaba lile, kuna watu wanafanya kazi hiyo maalum, na wengine wanakwenda pale kwa ajili ya fiski tu ya uchafu, kuvizia wapi yuko mwanamke akae nyuma yake ili apate nishai ya kumgandishia nyuma tu. Kila akenda watu wamesongomana, anajisifu kwamba nimemgandishia muda mrefu na mpaka nimenazil mie. Anajisifu amenazil kwa kumgandishia mtu kwenye Kaaba. Hayo yanafanyika mpaka leo, na ndiyo maana pakaenezwa askari kanzu pale. Wengi unaowaona pale kwa hakika si mahujaji tena, bali ni watu ambao askari wa usalama kwa ajili ya wahuni hawa kuwashughulikia. Akipatikana basi adabu yake inakuwa kali mno. Kwa hivyo wao walirithi mwenendo na mila Nabii Ibrahim. Mwenendo ulikuwa itikadi yake ni kuharamisha vita katika miezi mitakatifu, mwenendo ambao uliendelea muda mrefu, lakini wakati ziliporefuka zama, hatimaye wakageuza na wakabadilisha, wabadalu fil manasiki, wakabadilisha kuanzia ibada za hija zikawa zinafanywa ndivyo sivyo, wa fi tahrimi al-ashhuri, na wakabadilisha katika kuharamisha ile miezi, ikawa sasa wameondoa miezi mitukufu wameweka miezi mingine, wala siyama, na hasa hasa katika mwezi waliougeuza ilikuwa al-Muharram, mwezi wa Muharram waliuondoa wakaufanya si mtukufu tena, wakaja wakaulipa katika mwezi mwingine wakauondosha. Idh kana yashuku alaihim, kwani ilikuwa ni mashaka juu yao, tarki alqital, kule kuacha kupigana vita, wa shanni alghara, na ule muda mrefu wa kudumu katika kukunja mikono yao, thalathata ashhurin, kwa muda wa miezi mitatu, mutawaliyatin, iliyoongozana. Maana mitatu mitukufu imeongozana, moja mbili tatu, mwingine wa Rajab uko mbali kidogo. Kwa hivyo Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram yote imekaa pamoja sambamba, miezi mitatu mitukufu. Kwa hivyo iliwawia tabu sana kuwacha vita kwa muda wa miezi mitatu, na vile vita kwa watu wengine inakuwa ni neema ya kunguru katika vita vya panzi. Watu wanatamani itokee fujo katika dunia, wao wana kipato chao wanapata maalum. Kila vikitokezea vita, wao hawaendi vitani, wanangojea urithi wa mali za watu, kubomoa maduka ya watu, kujaribu kubaka watu. Watu wanangojea vita vitokezee kwa ajili ya kupata mambo yao wanayotaka watu. Sasa ilikuwa ni vigumu kukaa miezi mitatu mutawaliyatin, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, watu hawana chochote kipatacho, wamekunja mikono hivi, hakuna vita. Na kama hakuna vita, ina maana kwamba hakuna kipato. Watu starehe zao ni kwamba vitokee vita, na mpaka leo duniani watu wanafanya chokochoko za aina mbalimbali ili vitokezee vita, watu wapate kuhodhi na kurithi mali za watu kwa nguvu, au kuwarithi baadhi ya wake za watu kwa kuwa najisi na watoto wadogo wadogo kwa nguvu na mengine mbalimbali. Sasa waliona tabu kubaki pale kwa muda wa miezi mitatu iliyofuatana. Matokeo yake wa mwanzo mwezi kuvunjia heshima ilikuwa ni mwezi wa Muharram. Walisema kwamba huu basi wachilia mbali.
Ala, tuanze kazi. Taka mpaka lini? Wachilia mbali Muharram usiwe tena mtukufu, tutakuja kuulipa katika mwezi mwingine. Wala siyama al-Muharram, hasa hasa mwezi uliovunja heshima ilikuwa ni mwezi wa Muharram. Idh, kwani kana yashuku alaihim tarki alqital, ilikuwa ni mashaka kwa wao kuacha vita, washanni alghara, na kwa ajili ya jambo la kukunja mikono, thalathata ashhurin mutawaliyatin, kwa muda wa miezi mitatu iliyofuatana. Kwa hivyo faahallu shahra alhurum, wakahalalisha miezi mitukufu, wakahalalisha kwamba vita vipiganwe ili wapate maslahi yao. Wa ansau tahrimahu, na wakaakhirisha uharamu wake miezi mitukufu ile, ila Safar, wakaufanya mwezi wa mfunguo tano, mwezi wa Safar badili ya Muharram, wakasema huu sasa Muharram tayari huu. Na pale kwenye Muharram ikawa mambo yameharibika kwenye Baitillahi alharam, vita mtindo mmoja, damu inamwagika, watu mali zao zinanyang'anywa, wanawake wananajisiwa. Ikawa pale mwezi wa Muharram si Muharram tena, badili yake wakaufanya uliofuatia mbele yake Safar, tunaita mfunguo tano, wakaufanya ndio mwezi mtukufu. Na mpaka leo mila hii ya kugeuza mwezi wa mfunguo tano kwamba ni mwezi mtukufu baada ya kuvunjiwa heshima Muharram, ilikuja pepesi zake zikatugusa mpaka sisi. Kuna baadhi ya watu hawafanyi harusi katika mwezi wa mfunguo tano, wala huna la kumwambia mtu, kwa sababu nuksi kaiweka mfunguo tano. Ule mwezi wa mfunguo nne, yani Muharram, kwa hakika walivunja Makureshi. Sasa ikawa utukufu uko katika mwezi wa Safar, maksudi alifanya vile. Basi kwa hivyo fujo ile iliendelea mpaka ikawagusa watu mpaka leo, na kuna baadhi ya watu leo, ingawa imepungua pungua sana hivi sasa baada ya watu kusoma dini sana, kwa hivyo imepungua siku hizi, lakini bado ingaliko katika baadhi ya mahala, hasa kama vijijini, bado mfunguo tano ni mwezi ambao nuksi kubwa mtu kuoa, jambo la halali alolihalalisha Mwenyezi Mungu limefanya kuwa ni haramu katika mwezi ule. Wanangojea mpaka labda wenye mfunguo sita, wanavyoita wenye mfunguo sita, basi hapo tena ndo harusi nyingi utaziona. Ama mfunguo tano na mfunguo nane, hii ni miezi ilifanywa kuwa ni mitukufu baada ya kuvunjiwa heshima miezi mitukufu iliyofuatana, na Makureshi walifanya hivyo. Kwa hivyo waansau bitaharimihi, wakauakhirisha kwa kuutukuza kwake mwezi wa Muharram ila Safar, kwa kuwekea mwingine mwezi wa mfunguo tano. Hii walifanya litabqa al-ashhuru, ili ipate kuendelea kubaki ile miezi al-hurum ambayo ni mitukufu, ibaki pale pale, arbaatun, kwamba ni minne, kama kanat, kama ilivyokuwa. Wao wakawadanganya watu kwa hoja idadi tu, ni minne vile vile bwana, tumekosea wapi? Mitukufu miezi iko pale pale minne, badili yake tumeweka hii Safar. Tunataka nini wewe? Ina maana kwao ilikuwa ni idadi na sio ile aloweka Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hapa ndo Mwenyezi Mungu anasema ziyadatun fil kufri, hapa ni kuzidi mno kwenye ukafiri. Baada ya ukafiri waliokuwa nao, walifanya ukafiri mwingine kuakhirisha mwezi mtukufu, wakaufanya mwingine kwa ni mtukufu. Hapa ni pahala twatakiwa tutulize akili zetu vizuri kufahamu Qur'ani hapa. Kwa nini Mwenyezi Mungu akatumia tamko la ziyadatun fil kufri? Na kitendo chenyewe ukikiona utaona kama kwamba hakiingii akilini, iwe ni ukafiri mkubwa. Kwani kitu gani kimefanyika? Kilichofanyika kimeakhirishwa kitu fulani na kikawekewa badala ya kitu kingine, si basi? Lakini kwa Mwenyezi Mungu ni ziada ya kuzidisha kwenye ukafiri. Na ndiyo maana hapa tunasema tutulize kweli akili zetu, tuifahamu Qur'ani, kwa sababu huenda tukawa tunafanya sisi ziada hii ya ukafiri katika mambo chungu nzima ya kuondosha kitu fulani pahala pake, tukaja tukalipizia baadaye katika siku nyingine au wakati mwingine. Kwa mfano, huenda mwenye kusali anajua kwamba wajibu wake ni kusali na kipindi kimeingia, lakini sasa kuna shughuli ya kidunia. Shughuli ya kidunia kaipa kipaumbele zaidi, ibada ya Mwenyezi Mungu iko nyuma, japokuwa kidogo mna mshughuliko katika moyo wake. Kipindi kimeingia, Muislamu anakuwa na wasiwasi mkubwa kwamba kusali, Lakini kuna ziada ya ukafiri itapita pale ya kwamba mtasali halafu kwa hoja kusali rakaa ni zile zile na vipindi nitapata vitano kwa kutwa moja na usiku wake nitapata vitano kwa hoja yake sile pale itapatikana vipindi vitano. Kwa hivyo sasa kilichopo sasa mbele yangu ni kwenda kuangalia mechi ya futboli, sala itasaliwa kwa wakati mwingine baadaye, na namaliza kwanza shughuli yangu. Nimekaa wiki nzima mathalan, biashara haikwenda vizuri, kwa mfano tunasema wiki nzima biashara haikwenda vizuri na mwezi mzima pengine hapakuuzwa kitu dukani. Mambo yamekuja kuchangamka siku yenyewe, siku ya Ijumaa. Sasa watu ingia toka pale alfajiri, mtu kishaanza kutia anahesabu milioni, haikufika hata saa 4 5 anahesabu milioni 10. Do, kwa leo Ijumaa itabidi niiwache na badili yake nitasali ya dhuhuri. Kwa hoja ya kusali vipindi vitakuwa vitano, nitaipata dhuhuri, hamna matatizo. Jambo hili tutulize akili zetu, limekuwa ni ziadatun fil kufri, ni ziada ya ukafiri. Baada ya ukafiri aliokuwa nao mtu zamani, hapa analeta nyongeza nyingine ya kujiweka mbali na Mola wake. Sasa ni mambo ya kawaida tuliyoyazoea, na swala inaakhirishwa kwa jambo lolote la kidunia, upuuzi mtupu. Huenda watu mikutano yao ya kidunia ikiwa ya kisiasa, ya kimichezo, wakaifanya katika nyakati za sala au siku za Ijumaa. Hawaoni siku yoyote ya kukusanyika na kufanya mambo yao ila siku ya Ijumaa, ili ipate ule ukafiri upate kutokezea pale, watu wakose kwenda Ijumaa. Na wakati siku yenyewe ni siku kubwa mno, swala yenyewe ina amri mahsusi ya Mwenyezi Mungu aliyoiletea kwa jina lake hasa pale Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumu'a, wakati itakapotangazwa swala katika siku ya Ijumaa, basi siku ile kwa hakika, wakati ule kwa hakika, wenzenu Mayahudi walipewa siku nzima siku ya Sabato wafanye ibada tu na waache kufanya kazi ya kidunia. Lakini umma wa Muhammad umeonekana udhaifu wake, ukapunguziwa mambo ya majukumu mazito mazito. Kwa hivyo katika mazito si siku nzima ya Ijumaa itumike, bali itakuwa wakati ule ambao nudia lisalati min yaumil jumaa, wakati ule atakiwa kila Muislamu aondoshe pambani yoyote alionayo. Fasau ila dhikrillahi, fanyeni haraka kukimbilia kwenye utajo wa Mwenyezi Mungu kwenye sala ya Ijumaa na hutuba yake. Hili jambo Mwenyezi Mungu anataka likimbiliwe. Kwa nini likimbiliwe? Neno hilo kwa hakika Mwenyezi Mungu hakulitumia katika swala nyingine mbalimbali, ikawa kwenye yaumu Jumaa hususia nidaa ikipatikana, fasau ila dhikrillah, na khalafu mbali ya hayo, wadharul bai'a, wacheni bei zote, kuuza na kununua wacheni. Riziki anayo Mwenyezi Mungu, unayo wewe na juhudi yako. Kwa wakati ule wacha kila kitu, kimbilia utajo wa Mwenyezi Mungu, kwako ndio bora zaidi. Wadharul bai'a dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo ndiyo bora kwenu. In kuntum ta'lamuna, ikiwa nyinyi mnalijua lenye faida na nyinyi na lenye hasara. Laiti mngekuwa mnajua hivyo, basi mngelikimbilia hapo. Fa idha qudiyati salatu, wakati itapokwisha kumalizwa swala kusaliwa, basi ya mambo yamekwisha. Fantashiru fil ardi, tapanyikeni tena mara nyingine katika ulimwengu. Wabtaghu min fadlillah, na muendelee tena kutafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu ya riziki. Wadhkuru llaha kathira, lakin bado Mwenyezi Mungu anasema muwe mkimtaja na kumkumbuka kwa wingi, kwa wingi sana. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihuna, ili mpate kufanikiwa. Wa idha ra'au tijaratan, lakini watu wanapoona biashara au lahwa, au wanapoona pumbao lolote la kidunia, ngoma, chereko chereko, kitu gani, infaddu ilaiha, humiminika watu kufikiri kukimbilia hayo. Watarakuka qaima, na wakakuacha mtume wangu ambaye wewe ndio khatibu wao wa Ijumaa, wakakuacha wima unasimama. Ina maana kwamba unazungumza na hewa, watu hao mmoja mmoja anapenya kwenda zake. Infaddu ilaiha, humiminika kuyakimbilia hayo. Watarakuka qaima, na wakakuacha wewe umesimama. Qul, wafahamishe, Qul, waambie Muhammad waja wangu, ma inda Allahi khairun min allahwi wa min at-tijara, yale ambayo yako kwa Mwenyezi Mungu basi ni bora zaidi kuliko pumbao waliolifuatia na kuliko biashara waliokimbilia. Wallahu, tena waambie tena, na huyo Mwenyezi Mungu khairur raziqina, ndiye mbora wa kuruzuku kuliko wao wenyewe, juhudi zao haziwapeleki popote. Mwenyezi Mungu ndiyo bora wa kuruzuku, na wao kitakiwacho ni kumtii. Wataona wenyewe vipi Mwenyezi Mungu alifungua milango ya riziki baada ya wao kutii amri hii. Lakini kawaida iko pale pale ya kuakhirisha utukufu wa Ijumaa unageuzwa na badili yake mtu bila ya sababu ya kisheria anakwenda kuweka sala ya dhuhuri tena sasa, kwa sababu kuna jambo la kidunia liko mbele yake pale. Kuna baadhi ya miji wallahi sio biashara, kitu ambacho pengine katika uhai wa binadamu kitadanganya kiseme hapa yuko katika mshughuliko wa lazima mtu. Basi wallahi michezo katika dunia inafanyika wakati mwingine katika siku za Ijumaa. Basi watu tokea asubuhi miji ya Kiislamu wanakimbilia kuwahi nafasi katika mechi za futboli, kuwahi nafasi kwenye ground, kuwahi nafasi za tiketi za ndege, nafasi za mahoteli, wapi watafikia na mambo yale. Kwa hakika Ijumaa inakuwa basi kisingizio nini? Mimi msafiri sasa hivi hapa, na kwa hivyo Ijumaa si lazima kwangu mimi, naweza nikaswali adhuhuri. Lakini sababu gani ile kufanya hivyo uache safari yenyewe? Anakimbilia nini? Anakimbilia mtu mechi ya futboli kwenda kuiona, anakimbilia hoteli kwa ajili ya mechi ya futboli. Hapa ndipo pahala Makureshi Qur'ani imetumika kwao ziyadatun fil kufri, ni ziada ya ukafiri. Kwa kitendo gani? Annasibu, kuakhirisha ibada fulani, sasa ninaondosha, nitaifanya baadaye ibada hiyo. Utukufu wa miezi sasa ninabadilisha, ninafanya jambo lilokatazwa kufanywa katika miezi ile, na baadaye nitatafuta mwezi mwingine wote ule, nitaujalia, nitajidai mimi mwenyewe kwamba nitaka khushui kwamba huu ni mwezi mtukufu, nitaacha vita, nitaacha wizi, nitaacha hivi kwa mwezi ule, na kumbe ulikuwa si huo ambao Mwenyezi Mungu ametaka lifanyike lile. Hikma yake Mwenyezi Mungu katika miezi ile ni miezi mitukufu, ndani yake mna ibada ya hija, ili ipatikane salama ya haji, njia zake ziwe nyeupe. Wao walizifanyia ugumu njia zile, ikawa hakuendeki kwenda kuhiji kabisa, kutokeki, kwa sababu nchi imeingia zogo. Hikma ya Mwenyezi Mungu ilikuwa angalau haji apate salama. Kwa hivyo hapa tamko limetumika ziyadatun fil kufri. Ajielewe mtu anapokuwa na tabia ya mchezo mchezo kuakhirisha ibada za Mwenyezi Mungu, hususan ibada ya sala, inakuja kuja hatari yake ni kwamba atakuja kuingia kwenye ziada ya ukafiri, mbali ya mambo yalionayo ya ukafiri chungu nzima, basi tena hapa anakuja mtu kuingia kwenye ziada zaidi. Kwa hali hiyo ndiyo maana Mtume wa Mungu akasema hii Qur'ani kwa hakika, wama min ayatin fi kitabillahi ma ya'nina abadan, hakuna aya yoyote kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo inatutenga sisi kando, haituhusu. Hakuna hata aya moja. Hata ukiona panazungumzwa habari ya Makureshi, hata ukiona panazungumzwa habari ya ubaya wa Firauni, hata ukiona pana ubaya wa kaumu Nuhi, kaumu Adin, kwa hakika na wewe vile vile utege sikio kwa makini kabisa, ni ubaya wa aina gani, ili kwa hadhari yenyewe unasomewa habari zile, usije na wewe ukafata katika unyayo wao waliopita watu hao. Mtume anasema kuhusu Qur'ani, qifu inda ajaibihi, simameni kwenye maajabu yake Qur'ani. Wahariku bihi alqulub, na muzitikise na kuzisaidia nyoyo ili zipate kuishi pale kwenye maudhui ile, muone uzito gani aya Qur'ani iliyonayo, uzito gani inazungumza katika uzito gani. Wahariku bihi alqulub, iqra'u alqur'ana wabku. Mtume akasema someni Qur'ani na mulie, fa in lam tabku, kama hamkulia kwa khiari, fatabaku, jikamueni machozi kwa nguvu na mapema, kabla hamjamfika pahala mkatoka machozi na mkataka mbembelezaji, hakutokuwa na salama kwa huo. Mapema Qur'ani ikuathiri, Qur'ani ikuatishe ubaya, Qur'ani ikuonyeshe kwamba hapa panakusudiwa ubaya kadhaa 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 kadhaa. Hiyo ibada ya sala Mwenyezi Mungu ameiwekea, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, Hakika ibada ya swala imekuwa ni juu ya waumini fardhi iliyowekewa wakati maalum kabisa. Mwenyezi Mungu anajali wakati wa ibada aliyoiweka mwenyewe. Hajali Mwenyezi Mungu kufanywa tu kwa ibada ile, anataka ipite ndani ya wakati aliyopanga yeye, kwa sababu kuondosha wakati ule ni sawasawa na mtu kujifanya na yeye vile vile ni mwenye kupanga sheria. Maana yake Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa sheria peke yake. Akijaribu mtu kuondosha wakati ule kwamba ni wakati wa sheria, amekuwa na yeye ni mpangaji wa sheria. Akijifanya mpangaji wa sheria, amekwisha kushirikiana naye Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu amekataa kwamba hana mshirika. La ilaha, hakuna mwabudiwa mwingine isipokuwa yeye. Akijidai mtu kujiingiza pale, ina maana kaingia katika kupanga sheria na yeye, na ndiyo maana ikaja maneno haya, innama nasiu, hakika ya kuakhirisha nyakati, kuakhirisha miezi, ziyadatun fil kufri, ni ziada nyingine katika ukafiri. Waqad kana min adatihim, na kwa hakika ilikuwa katika kawaida zao Waarabu hao, fi dhalika, katika jambo hilo la kuakhirisha miezi mitukufu, ilikuwa imeanzia hivi: an yakuma rajulun, husimama mtu mmoja mathalan, min Kinana, katika ukoo wa Bani Kinana, Mwarabu safi kabisa, koo yake inaheshimiwa. Bani Kinana ni katika kabila moja kubwa katika makabila ya Quraysh, kwa hivyo walikuwa na sauti wao, na kwa sababu ya kuwa na sauti ya ukoo, ilikuwa ni nafasi mtu anaitumia mpaka kuchezea dini ya Mwenyezi Mungu. Ilikuwa makabila yanachezea dini ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo mpaka leo pengine watu wanaogopa watu wa kabila fulani, kwamba labda wanawaona ndio wenye kudua dini zaidi, wanamjali mtu kabila yake, uarabu wake, kumbe na uarabu wake hafahamu lolote. Qur'ani kuisoma haijui wala hajui maana yake, na uarabu alionao. Kwa hivyo bado watu wasichukulie kabila ya mtu kwamba labda hapa ndo penye fatwa dini hii, kwa hakika yataka kusomwa barabara. Anaweza kuja kuwa mtambuzi wa dini vizuri asiyekuwa Mwarabu kabisa, akaitambua vyema, na Mwarabu akakaa pale pale, hata Qur'ani kuisoma sijui. Hayo utakapotembea ulimwenguni utayasahihisha kwa kuyafanyia practical, kimazoezi hasa. Unafika mpaka katika misikiti, maeneo matukufu, Masjid Nabawi au Baitullahil Haram, unakaa pale huko katika ibada zako. Unafika wakati wa swala pale msikiti unajaa, utabahatika basi kukaa na mtu chini yako hivi, Mwarabu hasa wa pale pale Saudia, mtoto wa Kisuudi, kijana anakuja kaa chini ya ubavu wako. Sasa inamjia akamate msahafu asome Qur'ani. Subhanallah, si matapishi yanayomtoka mtu kinywani mwake, maana sikisoma matapishi, si uvundo umtakao mtu mdomoni kwake huo, si matusi hayo yamtokayo mtu mdomoni kwake. Kwa maana hiyo hata aya moja ya Qur'ani haipati.